Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine inayokaribisha tupate kuendelea kujuzana yale yanayoihusu timu yetu ya Simba Sports Club, na hapa na kwenda kukujuza mfumo pamoja na ubora wa kocha mpya wa kikosi cha Simba Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, ambaye ataiongoza Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Ataiongoza Simba kurejesha furaha na matumaini kwa wapenzi na mashabiki wa kikosi cha Simba, kwani takriban msimu mitatu mfululizo mafanikio makubwa walioyapata ni kufika na kutinga hatua robo fainali kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika tu, lakini katika ligi ya ndani wamekosa mataji ya NBC Premier League, lakini pia na kombe la FA. Hapa tunakwenda kuangalia namna ambavyo kocha huyu analeta na kuingiza mfumo wake na namna ambavyo mfumo huo utakwenda kuisaidia klabu ya Simba na kufanya Simba kuwa tishio katika ligi ya ndani, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali za michezo punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Zote utazipata hapa hapa ndani ya chaneli yako hii pendwa ya Wa West TV. Na kocha Fadlu Davids, yeye alikuwa kocha msaidizi katika kikosi cha Raja Casablanca ya pale nchini Morocco, akiwa ni mzaliwa wa Mei 21, 1981, akiwa na umri wa miaka 48, raia wa South Africa, akipenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wa nne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji asilia mmoja. Lakini enzi zake za soka alikuwa ni mshambuliaji, na katika vilabu ambavyo amepita Fadlu Davids katika karia yake ya soka vilabu vya pale nchini South Africa, akipita Avendale Atletico, na kusahau Vasco da Gama, Silver pamoja na Maritzburg United. Lakini pia katika karia yake ya soka amefundisha klabu ya Maritzburg United pamoja na Orlando Pirates zote za pale nchini Afrika Kusini, bila kusahau kocha msaidizi katika kikosi cha Raja Casablanca. Na moja kwa moja mfumo ambao kikosi cha Simba kinakwenda kuutumia chini ya kocha Fadlu Davids, lakini pia ubora ambao Simba Sports Club itakuwa nayo ni kama ifuatavyo. Unaambiwa bila mpira timu yake inatakiwa kufanya pressing ya kibabe, yaani ikabe sana katika engo zote za uwanja. Timu yake ikiwa na mali inatakiwa kumiliki mchezo kwa kupiga pasi nyingi na kufungua flanks zote mbili, yaani pale ambapo timu inakuwa haina mpira wanahitajika kukaba sana, na ni wachezaji wote wanahitajika kuungana katika jukumu la kukaba. Lakini pale ambapo wanamiliki mpira, silaha yake kubwa ni kumiliki mchezo, yani ni kucheza pasi nyingi katika maeneo yote ya uwanja, kisha flanks zote mbili, yani mawinga wa kushoto na kulia, wanafunguka. Kwa hiyo maeneo ambayo Simba watakuwa wakiyapitia sana katika michezo yao mingi, hasa kupeleka mashambulizi, ni katika eneo za mawinga wa kushoto na mawinga wa kulia. Hiyo yote inakamilisha staili yake ya ufundishaji iitwayo Showshine and Piano. Hiyo yote inakamilisha staili yake ya ufundishwaji inayoitwa Showshine and Piano. Huyo soka ambalo Fadlu Davids analifundisha ndani ya kikosi cha Simba limejenga katika mfumo wa Showshine Piano. Kwa hiyo pila ubaya ubwela ndani ya Showshine and Piano ambayo alitoa kwa Stanley Kramer aka Shabalala. Yes, falsafa ya Fadlu Davids ni Showshine and Piano. Msimu ujao itanogeshwa na viungo wa shoka kama Augustine Okejepha, Deborah Fernandez Mavambo, Jean Charles Ahoua ambaye ni mrisi wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba, naye pia akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji, lakini pia winga ya kulia na winga wa kushoto. Na kocha wa Simba huyu Fadlu Davids amekuwa akifanya kazi yake kwa vitendo, hali ambayo imedhihirisha hataki mzaha kwa wachezaji wake watakapoanza majukumu ya kusaka Mafanikio msimu wa 24-25, mafanikio yote wakiyahitaji ya kubeba ligi kuu Tanzania bara, kubeba kombe la FA, lakini pia kufika hatua ya fainali au nusu fainali klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Simba itashiriki msimu huu. Na picha kadhaa kutoka katika uwanja wa mazoezi huko nchini Misri katika jiji la Ismailia zimekuwa zikimuonyesha kocha huyo raia wa Afrika Kusini akielekeza baadhi ya wachezaji namna ya kufanya kwa vitendo. Na nikukumbushe, yeye katika kariera yake ya soka alikuwa akicheza katika nafasi ya ushambuliaji. Bana, huo ndio ubora na hicho ndicho ambacho kocha Fadlu Davids anakifanya ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Na kikosi ambacho tunatazamia kitaanza katika michezo mbalimbali ya Tanzania Premier League, lakini pia kombe la FA pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa goalkeeping, kikosi cha Simba kina magolikipa watatu: Ayubu Lankred raia wa Morocco, lakini nambari 2 ni Hussein Abel raia wa Tanzania pamoja na Ally Salim raia wa Tanzania. Golini atakuwa akianza Ayubu Lankred kama ambavyo msimu uliopita Ayubu alikuwa akiendelea kusalia katika eneo la goalkeeping. Lakini pia kwa upande wa mabeki ambao watatumika katika mfumo wa 4-2-3-1 ni kama wafuatao. Kevin Kijiri akiwa ni usajili mpya akitokea katika klabu ya Singida Big Stars, lakini pia Lame Kilawi naye ni usajili mpya akitokea ndani ya kikosi cha Coastal Union. Pia usajili mpya mwingine ni Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza akitokea Super Sport ya pale nchini Afrika Kusini, lakini yeye ni raia wa Tanzania. Bila kumsahau Valentine Noma ambaye anakuja kuongeza nguvu katika eneo la beki wa kushoto. Beki wa kulia mzawa Shomari Kapombe naye ataendelea kuwepo pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, bila kumsahau David Kameta Duchu. Che Fondoh Malone katika beki wa katikati pamoja na Hussein Kaz naye katika eneo la beki wa katikati. Na kati ya mabeki hao wote Simba Sports atapendelea zaidi kuanza na mabeki Shomari Salum Kapombe beki wa kulia, lakini beki wa kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku Kevin Kijiri akiendelea kumpa changamoto au kuwa backup ya Shomari Kapombe pamoja na Valentine Noma akiwa nyuma ya Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia Kamo Cherbu pamoja na Che Fondoh Malone hao watakuwa katika eneo la katikati. Lakini pia kwa upande wa viungo, Simba Sports wana viungo kama Jean Charles Ahoua ambaye yeye ni mrisi moja kwa moja wa Clatous Chota Chama akicheza nafasi tatu tofauti kama ambavyo Clatous Chota Chama anacheza winga kulia, anacheza winga ya kushoto pamoja na eneo la kiungo mshambuliaji. Lakini pia kiungo mwingine ni Debora Fernandez Mavambo akiwa ni kiungo wa kati pamoja na Yusuf Kagoma akiwa ni kiungo mkabaji, Augustine Okejepha kiungo mkabaji, Fabrice Luamba Ngoma kiungo wa kati, Mzamiru Yassin kiungo wa kati pamoja na Mdara Omari Omari yeye pia akiwa ni kiungo mshambuliaji. Na katika viungo hao wote Simba Sports atapendelea kwenda na Augustine Okejepha, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na mrisi wa Clatous Chota Chama Jean Charles Ahoua. Lakini pia kwa upande wa washambuliaji, Simba Sports ina washambuliaji kadha wa kadha wakiongozwa na Steven Mukwala akicheza nafasi ya ushambuliaji wa mwisho, yani mshambuliaji asilia. Lakini pia winga ya kushoto na winga ya kulia Ladack Chasambi, winga ya kushoto, winga ya kulia Joshua Mutale, Valentine Mashaka yeye akiwa ni mshambuliaji asilia, Edwin Balua, Fred Michael Kouablan pamoja na Kibu Denis Prosper. Na katika eneo hilo la ushambuliaji Simba Sports watapendelea kuanza na Joshua Mutale, lakini pia Kibu Denis Prosper, bila kusahau mshambuliaji wa mwisho atakuwa ni Steven Mukwala, raia wa Uganda aliyekuwa akipiga katika kikosi cha Asante Kotoko pale nchini Ghana na kufunga magoli zaidi ya 12 katika ligi yake hiyo ya Ghana. Ibana, hicho ndicho kikosi, hizo ndizo mbinu ambazo kocha Fadlu Davids anakwenda kuzitumia ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.